We dogo wewe. Unajua una hatari we mtoto. Yaani ndio unakuja saa ngapi hivi? Yaani ungejua aliyotokea huku leo. Yaani ungejua wewe. Utanitafutia balaa mimi. Na umekuja tena mikono mitupu. Yaani wewe. Hizo chipsi ziko wapi? Ah, jamani dada bwana. Nimechelewa mwenzio. Ila we bwana nimekuletea. Unajua niliingia hapa muda mrefu. Nishaziweka kule jikoni. Sema nilikuwa nawaza jinsi ya kuingia chumbani vipi huyo. Huyo damu kubwa ashalala. Maana ndo ana maneno hatari. Nimechelewa mwenzio, utajijua mwenyewe. Yaani umeuliziwa nakwambia taarifa hapa hazijafika tu kwa mama yako. Hey. Yaani nakwambia dada yako mkubwa kwa michachamaa hatari. Anakuulizia amekuangalia hadi chumbani uonekane. Na mimi tena nikakutetea nikasema umetoka kidogo. Utakuwa hapo nje lakini mtu mwenyewe ndio umeenda kukesha. Ah bwana, usio unanishirikisha mambo yako. Unanitia lawama bure. We, ila mama hajajua. Maana huyu lokole ataniua. Ah, ngoja mimi nikalale zangu bwana. Taongea kesho.
Shikamoo daji. Haya tena bosi, umeshaamka na kuja kuangalia TV. Una shida gani? Yaani wewe umeamka tu kukurupuka kurupu kuja kwenye TV. Hamna kazi za kufanya? Wewe nani akupikie chai, nani akudekie nyumba? Unajua umeshakuwa mtu mzima? He, tena mtu mzima haswa, maana umeshaota tapembe wewe, unatoka humu ndani, unarudi muda unaojisikia. Jana ulienda? Jana umetoka humu ndani, hauonekani, ulikuwa umeenda wapi? Nakuuliza, sio unanitolea mimacho.
Ah, jamani daji. Mi jana sikuwepo, ndio kweli nilitoka mara moja. Si unajua tena mambo ya chuo haya. Yani tumepigiwa simu, yani lecture nataka assignment. Na mimi mwenyewe tulikuwa hatujafanya chochote. Kwa hiyo tukakutana as group, tukaenda tukafanya assignment.
Unanidanganya mimi, unaona mimi mtoto, unaona mimi mtoto mwenzio. Haya, hizo assignment hizo, mimba ije hapa nyumbani. Mimba ije hapa. Utajua ujui shauri yako.
Ah, daji, sasa ndo maneno gani? Yaani wewe daji, ukiona tu nimekaa hapa tu naangalia TV basi unataka tu unitoe. Haya, baki mwenyewe sasa, mimi naondoka zangu. Unajua mimi sipendi mtu ananihisi vibaya. Yaani jana kabisa nimemuaga dada. Nimemwambia kabisa natoka. Ningekuwa naenda sehemu mbaya ningemwambia, ningeaga.
We binti wewe. Mbona umependeza sasa hivi? Una nini? Unaelekea wapi? Hey. Ha, dogo, dogo. Sikuelewi. Leo Jumapili hakuna chuo, unaelekea? Hey, jamani Dakare, njoo kwanza ukae hapa nikwambie. Njoo bwana, usisimame huko.
Aku sitaki. Yaani mwenyewe na mambo yangu, leo nataka nitoke. Kwa hiyo kama unataka kamwage dada yako mkubwa. Upo? Mimi sipo. Sitaki kabisa, sitaki. Na kwa taarifa yako. Hey, mama yako yuko hapo sebuleni. Yuko hapo sebuleni anasoma Biblia hivyo. Utapita wapi? We, kwa hiyo yuko hapo sebuleni. Ah, mi bwana lazima nitoke. Yaani leo ni muhimu kabisa, lazima nitoke. Hata kama yuko hapo sebuleni. Naenda zangu semina ya vijana. Mi sishindwi na jambo. Tena ngoja niende sasa hivi.
We nenda tu, ila mi sipo. Usije ukanishirikishe kwenye mambo yako. Jana yenyewe umetoka,
Yaani umenitia nuksi kabisa. Yaani kila mtu anajua kwamba umeniaga mimi. Aka. Yaani nakwambia tena utoke peke yako peke yako, usinishirikishe.
Ah, bwana, leo nitawahi kurudi. Kwa hiyo hata sikutegemei sana. Shikamoo mama. Marahaba.
Mbona umependeza binti yangu, unaelekea wapi?
Mama, huyu anaenda wapi huyu? Hebu tuambie unaenda wapi? Sio unatutolea tu miwacho hapo. Unaenda wapi? Naelekea semina ya vijana. Kwani hujasikia? Eti mama, kwani unajua kuna semina? Mbona ananiuliza uliza?
Ah, mwanangu, kuna semina leo kanisani ya vijana. Ah, ndo anakuelekea.
Mama, kuwa makini na binti yako. Asije kukudanganya hapa anaenda semina. Sijui kanisani, sijui ni nini, kumbe ana mambo yake. Ah, mtoto wa kike siku hizi kuwa nao makini. Usipokuwa nao makini binti yako, aha, utajua peke yako. Ah, Daji na wewe muda wote tu yani kuniwazia mimi mabaya. Mimi naelekea semina, nielekea wapi saa hizi jamani? Mama, mimi naondoka mwaya. Achana na Daji. Yeye mwenyewe anatakiwa ajiandae hapo aende semina. Amekaa tu hapo.